Hii ni Jamii Online Television na karibu tena katika kuangalia wasaa wako wa kipindi cha afya yako. Na leo tunaangazia kuhusu ugonjwa wa macho, hasa mtoto wa jicho na namna linavyoweza kupatiwa matibabu. Jicho ni moja kati ya kiungo muhimu katika kiwiliwili cha binadamu ambacho kinahitaji kutunzwa na kuengwaengwa mithili ya yai. Kwani kukosekana kwa kiungo hicho ni sawa na kukosekana kwa mwanga ndani ya kiza kinene. Moja kati ya tatizo la jicho ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi ni mtoto wa jicho, tatizo ambalo likipatiwa tiba sahihi linaweza kutibika. Kutokana na hilo basi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya na mashirika mengine kama vile Mobile Eyes Foundation chini ya ufadhili wa Livingstone Charitable Trust ya Uingereza limekuwa likifanya kila juhudi kuhakikisha wanafanikiwa kuondoa tatizo hilo kwa wananchi. Ni hivi karibuni kulifanyika kambi maalum za matibabu ya macho katika hospitali za Wete na Abdallah Mzee mkoani Kisiwani Pemba na kufanya upasuaji wa kuondoa tatizo hilo kwa wagonjwa zaidi ya 100 waliofika katika kambi hizo na kugundulika kwamba wanakabiliwa na tatizo hilo. Dr. Sekondri Njau yeye ni daktari bingwa wa magonjwa hayo na hapa anaelezea jinsi wanavyoendelea na matibabu hayo.
Tunatoa huduma za dawa, huduma za rangi na tunatoa huduma za upasuaji, upasuaji mkubwa na upasuaji mdogo. Kwa kweli mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa. Wananchi wengi wamejitokeza kufanyiwa uchunguzi. Wanapokuja wao hawajui kama wana mtoto wa jicho, wanakuja wakiwa na tatizo la kutokuona. Kwa hiyo baada ya kuchunguza ndio wanagundua kwamba hawa watu wana mtoto wa jicho na wanahitaji upasuaji. Tatizo ni kubwa, lakini tatizo lingine kubwa linaloonekana katika hawa wananchi tuliowachunguza wengi ni shinikizo la damu, au tunasema high blood pressure, hypertension. Kuna wagonjwa wengi tumeshindwa kuwafanyia operation kwa sababu pressure zao ziko juu, na hawa ni wengi, na tumewapeleka kwa madaktari wanaohusika ili waweze kufanyiwa matibabu, na pale hali itakapokuwa nzuri ndio warudi kufanyiwa operation ya upasuaji wa mtoto wa jicho.
Tatizo kubwa ambalo mara nyingi limekuwa likijitokeza ni wanajamii kuchukua hatua ya kujitibu magonjwa hayo kwa njia ya kienyeji, jambo ambalo husababisha madhara makubwa na wengine kupoteza kiungo hicho muhimu. Dr. Fatma Juma Omar, ambaye yeye ni mratibu wa afya ya macho Zanzibar, hakuacha kuwaasa wananchi juu ya kutumia dawa hizo.
Watu waache kutumia dawa hizo za mitishamba kwa sababu jicho likipotea ndio lishapotea, nuru hairudi tena. Afadhali kiungo chengine utatiwa screw, utatiwa sijui plate, utaweza kutembea, utatembelea gongo au sivyo? Lakini sasa ukiwa huna macho unakuwa tegemezi zaidi. Sasa nyie ndio muwe mabalozi kuwaelimisha wale wenzenu.
Kutokana na kufanikiwa vyema zoezi hilo, Dr. Fatma hakuacha kutoa shukrani kwa wafadhili wa kambi hizo pamoja na kuwataka wengine kutoa mchango wao ili kuendelea na kambi hizo kwa lengo la kutokomeza kabisa ugonjwa huo.
Tunawashukuru sana wale wote waliochangia kwa njia moja au nyingine, hasa hawa Mobile Eyes kupitia shirika hili la Livingstone la UK. Tunawashajihisha na wananchi wengine ambao changia huduma hizi za afya katika kuboresha afya za wananchi wetu na taifa kwa jumla.
Hebu sasa tuwasikilize wanajamii ambao wamefanyiwa matibabu hayo.
Kubali matibabu, tusikimbie, kwamba tusitumie dawa zetu za asili.
Mimi nitakuwa ni mmoja wa mabalozi wa kuwashauri wale ili waje.
Shukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa kutuletea wafadhili kuja kutuangalia, kutufanyia dawa na.
Upande mmoja huku nilikuwa nishaanza kuona kiza upande wa kushoto. Kwa shukrani zangu sana kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuletea madaktari bingwa kama hivi, tukapata nafasi kama hizi, kwa sababu hapa tungetumia pesa nyingi sana, si chini ya milioni kadhaa kuweza kufanikisha hili zoezi, lakini tunashukuru mpaka hivi sasa hatujatumia hata shilingi moja, bali tu tumetumia muda na muda ndio maisha.
Mtazamaji, hii ni awamu ya pili kufanyika kwa kambi za macho kwa upande wa kisiwani Pemba, ambapo zaidi ya watu 200 wamebahatika kutibiwa magonjwa hayo. Hivyo ni dhahiri kwamba matibabu ya mtoto wa jicho yapo na jamii haina budi kufika katika vituo vya afya kwa kupatiwa matibabu kwa haraka inawezekana. Chukua hatua. Na hadi hapa Afya Yako kwa leo haina la ziada. Endelea kuangalia Jamii Online Television. Mimi ni Khadija Kombo, nasema asante na kwaheri.